Riaga. Unajua kitu nimegundua hapo kwa YouTube channel ni kitu moja. Mimi saa zingine nakaanga chini najiuliza, kwani if nimekubali kazi hakuna Kenya, lakini mnakubali kusuffer hivi kwa nini? Saa hii nilisikia tu Kito alikuwa tuna njaa. Sasa hiyo njaa imegeuka kitu kingine tofauti. Utasikia wapo wanasema support, support. Najua wengine watakasirika. But kasirika uzoee, utazoea tu, ukikasirika utazoea tu. But nauliza tu swali. Kito alikuwa tuna njaa. Utengenezea mtu kahawa moto na oge na maji moto. Na mtafutie painkiller kunywe. Bado unasema mtu wa hali mbaya, unataka pesa. No money for you. Ai, mimi sitatuma. Na wengine wanasema kama unatuma nyamaza. Nimenyamaza. Who are you to tell me ni nyamaze? Kito anapitia mambo mengi. Na ni kama amezoea kupitia mambo mengi. Atakuja anasema hii ndio unga yangu. Maybe hakuna shamba nyumbani. Uko tu right. Ya, hatuwezi lazimisha kitu ambayo haizi change. Mimi kitu what hurt me most, kitu ambayo inaniuma zaidi, venye you people suffer. Hiyo ndio kitu inaniuma, venye mna suffer. Wengine are suffering to search for sympathy. Wengine are suffering because they like suffering. Wengine are suffering because wako na uvivu kufanya kazi ngumu ngumu. Dealing with human beings is not easy. Na hiyo ndio kitu imesumbua Dave hadi leo. Just dealing with human beings. Mkipeleka huku anakuregesha huku. Ukimtoa huku anakupeleka huku. So dealing with human being is not easy as you people think. Nikiendelea, nimeenda pale kwa Riaga. Watu wa Mungu wanafaa, ukienda kumshika hivi unachomeka. Hata una nguvu ya kwenda kumshika. Akaa kama sina Dave. Dave tanga kidnapiwe, unadhani kukidnap Dave ni rahisi? Dave ni mjanja. Ni mjanja wa majanja ya wajanja. Mjanja ya wajanja. Ukwenda kumshika hivi amesha kutwist twist twist ndio. Nataka mtu kama huyo. But I don't know whereby inafika mahali whereby Riaga anakuwa kidnapped, anafasiriwa, anaweka kwa maji hadi mtu anasema kwani huyu Mungu wa huyu jamaa anaomba nini? I know Riaga is very powerful man. Afai hata muda afai hata kumshika ni hivi. Kumshika tu hivi anafaa muda chomeke mbaya sana. Unajua kuruhusu watu wa kufrustrate hivi. Wanasema wapi huyo Mungu wako? Ni be like Jay. Jay ni mtu ukienda kumshika hivi, saa hii Jay ni moto. Wacha hizo siku ambayo ziliyopita, hizo mamonths ziliyopita. Jay was just Jay. Lakini tangu Jay asikae na Pastor Nancy, Jay has changed. So my question, big question is, how did these people manage to kidnap two people, two men? Alafu nyinyi two men, mtu mmoja anakuja anapiga nyinyi na pliers. Sasa mnataka aje? Tutume pesa. What do you people want?
Hujafunga miguu, umefunga tu mkono. Uvurute huyu jamaa na mguu yako muweke chini munyonge. Like the other day, one person ako na bunduki na nyinyi mko watatu. Instead mtu mmoja kuja piga huyu jamaa na mnyang'anyi bunduki. Wakati mlienda ku rescue Riaga, mnakumbuka? Mimi siko hapo, lakini maybe hujakuwa trained to deal with someone who has a gun. Hujakuwa trained. Lakini mimi nimechoka na hizi matatizo ambayo mnapitia. You people should change. Usikubali kuteswa juu unataka sympathy. Yeah. Usikubali kunyoroshwa juu unataka sympathy.